Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Nimeona Kiboko mbadilisha leo chini.
Leta kamera, leta kamera, leta kamera, leta kamera jikoni.
Mzee, taifa kubwa lenye watu wengi Kiboko mbadilisha leo chini.
Leta kamera jikoni. Geuza, geuza sura tukuone.
Kiboko taifa kubwa lenye watu wengi, mashabiki wengi, wamefanya vitu ya miaka ya mbele. Mali za miaka ya mbele hivi hapa.
Safi sana.
Shamba hapo haelewi. Na uzimkaelewa. Nyama za miaka ya mbele.
Sogeza mama watu waone vitu, sogeza watu waone vitu, sogeza mama, sogeza watu waone vitu. Sogeza, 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 sogeza.
Mimi nawaambia hivi, hapatoki mtu hapa. Basi Kiswahili bosta botanga. Kampozo kama haya bule kabisa. Bitimie ronge tuzotrendisha ronge Kiboko. Taifa kubwa.
Baba zungusha, zungusha kamera hapo.
Ah, hamna hata vibe.
Zungusha kamera sasa.
Aba amchangamuki.
Vibe lipo baba, vibe lipo. Vibe lipo, vibe lipo tena vibe kubwa.
Taifa kubwa. Mzee keo noma mapazo. Weye.
Vibe lipo, vibe kubwa, vibe la kutosha.
Huku vitu huku mnyoshi.
Si ndo mafansi tuko hapa, mafansi wa Kiboko.
Taifa kubwa lenye watu wengi.
Eh bana, masapota, endeleeni ndugu zetu, endeleeni kufanya makuu. Endeleeni viongozi wetu, msichoke na msituchoke. Endeleeni kufanya makuu, endeleeni kusupport.
Taifa kubwa lenye watu wengi, Kiboko kama Kiboko.
Mimi niko vibaya, ongea na huyo hapa.
Eh.
Dada, nikitaka kuongea nitaongea baadaye, sasa hapana.
Twende tuingie jikoni, tuingie jikoni, tuingie mama de vile furaha Aziza Elomboti. Soshi baba soshi. Eh bana, huyu ndo village wetu na hivi tunaingia jikoni. Tuanja vinu mpaka bimushi kwate bado ule. Tuingie jikoni. Mama zangu hawa hapa, mama wa heshima na imani mnawaona. Hawa ndo mabosi wetu tuko nao. Mama zetu ambao wanatubeba kama timu linaenda. Mama zetu hawa. Twende. Twende jikoni, twende jikoni. Twende jikoni, twende jikoni, twende jikoni moja kwa moja. Twende jikoni. Mama ya Stone Wizi huyu hapo unaimuona. Mama Nzibarudi kwanza mama. Njoo mama, njoo, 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 njoo. Njoo, njoo. Njoo, njoo, njoo. Geuza, geuza sura mpaka watu wakuone. Njoo, njoo, sogea, sogea, sogea.
Wapi Kiboko?
Sauti. Huyo kule.
Hapana, hii inaingia tu mzee.
Twende, tuendelee. Asante, njoo muone, njoo, njoo, sogea, sogea na kamera. Mama yangu huyo hapa. Eh bana, washilia wali. Washilia wali. Shekene na uto ule wali ya Kiboko. Walele tembula, onesha wali mama. Wala mchele ono, mama mchele. Mama mchele. Twende kazi. Tembeza kamera, tembeza. Shilo la milenda sasa vile ono. Oshilo la milenda vile ono sasa. Tembeza kamera, tembeza kamera.
Kiboko abenu anani.
Tembeza kamera, tembeza kamera, tembeza kamera. Webo.
Chini ya udongo.
Niko ni yani? Akuja kama kule mimi. Nikubeba bakuli napeleka kule mimi na.
Toe na vibe wala. Ah.
Leta kamera babu leo. Pendeza tena ndo tutakuja tena kuchukua zingine. Yaani tunachukua za oleo oleo na pendeza tena tutachukua hizo.
Chibo de Chiboko. Chiboko Chikombe.
Kiboko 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 kiboko.
Chiboko Chikombe. Leo Chiboko Chikombe.
Ah.
Baada ya Chiboko kuna Chikombe.
Kikombe. Inaitwa kiboko kikombe.
Chikombe.
Wazee wa makombe.
Na shepe
Sarusha mwanzo. Niko nataka nitembee kidogo. Tuko sehemu mbaya. Tunaangalia security ya nani hatari. Sarusha mwanzo.
Kwa maendeleo ya vijana mbele, mbele kwa mbele, na wazee wetu wote mbele, mbele kwa mbele, uongozi wetu wote mbele, mbele kwa mbele.
Bana mboka maboko likolo, maboko likolo, bana ode maboko likolo, maboko likolo, bana mboka maboko likolo, maboko likolo, bana ode maboko likolo, maboko likolo.
Tole ema, tole ema, tole welo, tole omontunge, bana ba emi ongana, balele ongana, batongile toyelolo ebela mbele lwa fangile, tole na bijana gatatari, ole bazunga, nyama fage na disero sako, oh imino imino, olo wazo walu sai, agro, dile, mama ebie, mama na Rosie,
Brazalilo.
Likolo, bana ode maboko likolo, maboko likolo, bana mboka maboko likolo, maboko likolo, bana ode maboko likolo.
My sister, Cantina, Gift, Desajang, City Boy, Popo, Eble, Chill, Abadelo, Mr. Mommy.
Chapo yako.
Hata mimi nitaenda kula wenzenu inakuwa kazi kupakiza mlo.
Kama na wale babele.
Hapa mimi nataka kikombe mama
Mwito.
Sioni hata kikombe nitabeba.
Wanakwambia wageni waliko tufanye kusogea sogea sehemu matukio tafadhali, asio. Wanakwambia wageni waliko tufanye kusogea sogea sehemu matukio. Wanakwambia mbele wapo sasa. Watu wanaopokea wageni tufanye kusimama simama kwa sababu wageni wanakuja tafadhali, au vipi? Wanakwambia tunasipokea wageni waliko. Wanaenda kuwaweka sehemu ya husika sana.
Na burudani zinaendelea.
Wanakwambia wageni waliko tufanye kusogea sogea sehemu matukio tafadhali, asio.
Na burudani zinaendelea.
Wanakwambia shuka bambe sana sikamata vipi? Kama una kibali kanja kaba. Bali popote ulipo.
Pale popote ulipo ndivyo nakuhitaji.
Mwanafunzi mtukutu ni wewe. Sasa leo nataka nikuonyeshe ili mradi ije kuwa fundisho kwa wanafunzi wenzio.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Sijapenda. Hii ni kazi kama kazi nyingine.
Kazi na ngoma.
Makofi tafadhali. Makofi tafadhali kwa burudani. Makofi tafadhali, vijana wanaendelea kuonesha ujuzi. Hawa ni vijana, hili ni zao la zone ya 4. Chukua hiyo. Tupa. Alo. We. Burudani. Mrs. Hamza ndani ya ukumbi akishindikizwa na bodyguard. Daktari wa timu naye anaingia ukumbini tafadhali. Huyu ndio daktari wa timu, daktari wa FC Kiboko Road, akishindikizwa na katibu wa mashabiki. Ni upendo kiasi gani daktari huyo.
Wanangu, kama mmekubali nyosha mikono juu.
Makofi na vigelegele. Jamani, wametupa burudani kweli kweli. Watu wamependeza, watu wameshine. Namuona Mama Devile tayari. Aziza Furaha ameshaingia ukumbini. Namuona katibu. Kiukweli tunaendelea na ratiba, na sasa ni ule muda wetu pendwa, muda ambao umetufanya tuweko hapa. Ni hawa vijana ambao naenda kuwakaribisha ukumbini. Vijana wapambanaji, mashupavu kweli kweli, wasioweza kukata tamaa, wasioweza kushindwa kufanya chochote. Wakiwa wengine wapendwa wao.
Tumate vitambala, tumate vitambala. Benu opika keke. Mtupishe hapo.
Nani jipange? Ande tuone tunacheza.
Sasa da furaha twende sasa. Kitambala temwe.
Kwa mzee.
Naike na wewe watu wewe mbo komine. Ah, ambaye na tulikuwa tukae mbele yetu. Mutende sasa.
Pole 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 pole. Taratibu.
Makofi tafadhali, vijana wanaingia, wamesindikiza kweli kweli na wenza wao. Vigelegele. Jamani, tuwasikie wachezaji. DJ mbele kidogo. DJ, wale waliosindikiza wasimame, wabaki, kamati ya mashabiki iweze kusimama kidogo ili wachezaji waonekane, wageni wote wapate kuwaona wachezaji wakiwa na wenza wao. Watu wanatakiwa waone wachezaji na wawatambue wakiwa na wenza wao. Ndugu mgeni rasmi, ndugu wageni waalikwa na wageni maalum, huyo aliyoko mbele akiwa na jezi ya chini ya ulinzi lazima ukaguliwe. Huyo ni shabiki kindakindaki kweli, anaitwa Furaha. Huku aliyebeba kombe ni kapteni wa timu Bwana Toliso. Huyo ndio Toliso, kapteni wa timu. Huyo akiwa na mwenza wake na mtoto wao. Huyo ndio kapteni wetu wa pili, anaitwa Bwana Ali Alfonso. Huyo ndiye mfungaji bora katika mashindano haya. Bila shaka wanawasalimia katika meza kuu, wanawasalimia kweli kweli, wanawasalimia viongozi, wanamsalimia Mheshimiwa Dezone, anamsalimia Dekame na kumkabidhi kombe. Makofi tafadhali, makofi tafadhali. Kombe limefika kwa mwenye kambi, na uzuri tulionao kwamba Dekambi anatoka zone ya 4. Wanaendelea, huyo mwenye rasa anaitwa Gile, namba 10 yetu huyo, akiwa na mwenza wake Huyo ni goalkeeper bora amevaa nguo ya njano Bwana Delphin, tukiwa na kitasa Bwana King akiwa na mke, alafu anafuata Venus akiwa na chombo yake, bila kumsahau Shome Shamadu akiwa na chombo. Bwana Peter akasema na mimi siwezi kubaki bila kuja na chombo. Alafu anakuja Maisha akiwa na chombo chake. Okay, tunaenda na nyimbo tupate burudani. Tutawatambulisha zaidi wakiwapeleka wenzao kwenye viti, wenyewe watakuja hapa katikati kwa sababu ya utambulisho zaidi. DJ, tupe mziki. Makofi na vigelegele. Wamependeza, hawajapendeza? Sawa. Baada ya kuwasili ukumbini, na waomba captain na wachezaji wake waweze kujipanga hapa ili mgeni rasmi na wageni wetu maalum na waalikwa wapate kuwatambua wachezaji tu pasina familia zao wala wenza wao. Captain Toliso ongoza na Captain Ali, karibuni hapa tu wachezaji wote mnahitajika hapa mbele. Wachezaji wote hapa natakiwa mpange. Tuje kwa muda tafadhali wachezaji. Tuache familia zetu hapa, tunataka wachezaji tu. Tunataka wachezaji tu kwa sababu wapate kutambulika. Tujipange vizuri. Tujipange vizuri ili kila mmoja apate kutuona.
Yewe kumleta kiti ataweza hivi.
Ndugu mgeni rasmi,
Huyo mtoto ni wa nani? Mamake kwa
ndugu wageni wetu waalikwa, ndugu wageni maalum, kamanda wa zone ya 4 pamoja na kamanda wa michezo kambini Nyarugusu, hawa vijana waliosimama mbele yako, hawa ndio waliweza kuunda au wakaundwa, wanajulikana kwa umoja wao wa FC Kiboko Ode. Hawa vijana ndio wapambanaji waliweza kupambana na kuweza kuchukua ubingwa. Utambulisho haraka haraka, aliyeko kule mwisho amevaa medali ndio kapteni, anaitwa Toliso. Twende haraka haraka, twende na muda. Anaweza kuwapungia mkono. Baada ya hapo anaenda kukaa ili tu kila mmoja aonekane. Unaenda kukaa sehemu yako. Wa pili ni Alfonso Ali, na huyu ndio mfungaji bora wa mashindano haya ya Umoja wa Wakimbizi, anawapungia mkono kweli kweli. Huyu mwingine aliyevaa jezi ya Yanga anaitwa Yamal. Katika ujenzi wa timu hii, kwa kweli hawa ndio vijana ambao tulianza nao. Ni lazima tukumbuke tulipoanzia. Na huyu kama designer ile ana roho mbaya, roho chafu. Huyu anajulikana kwa jina la Maisha. Huyu ni kiungo mkata shombo, namba zote anacheza. Asante sana. Na huyu bwana mdogo anasogea hapo, huyo usione kimo chake, anaitwa Bonge hata kama sio mnene. Huyu ni fullback yetu ya kulia, kiukweli ni mpambanaji sana. Ukitajwa hapa unaenda kukaa sehemu yako, tupunguze watu. Na huyu kijana huyu ndiye namba 4 mgongoni, beki mwenye roho mbaya ambaye sijawahi kuona kambini Nyarugusu. Huyu kijana ana roho mbaya kweli kweli, anaitwa King. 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 Makofi kwa King. Kama leo tuna ubingwa huyu dogo, huyu kijana amepambana kwa 100%. Na huyu aliyevaa medali ukimuona kama mchezaji wa kawaida hivi, huyo ni bwana Mil. Huyu ukimweka fullback ya kulia anacheza, katikati anacheza central back. Asante sana. Na huyu unaweza ukajua ni Burna Boy, unaweza ukajua ni Mr. Flavour Nigeria, huyu unaweza ukajua ni Ochomeka.
Lakini huyu ni Kado Misahoji, namba 9 FC Kiboko. Asante sana. Na huyu kijana anayekuja mbele yetu hapa anaitwa Jumaa. Huyu ni golikipa wetu wa tatu. Huyu ni kijana kweli kweli, mikono 1000 popote utakapotupa mpira anaufuata. Huyu anayefuata hapa mrefu kweli kweli, kama Kamara wa Simba, kama Jiji ya Diara, lakini huyu ni Side Saidi, golikipa wetu namba 2 wa FC Kiboko. Anayefuata hapa ni namba 10. Elewa neno 10. Neno 10. Huyu ndiye namba 10. Jezi ukiona namba 10 hata akiwa mbali ni huyu kijana bwana Gile. Mchezaji mahiri kweli kweli. Mchezaji huyu hana mfano. Beki mwenye akili. Yeye masala ya nguvu hajui. Njoo na nguvu akunyang'anye mpira. Huyu anaitwa Mshikana. Beki ya akili kweli kweli. Asante sana. Na huyo anayefuata, makofi. Jamani, huyo ni bwana Isaac. Huyu ni mtoto wa desone wetu kwa zone ya 4. Huyu wanamuita Cyborg. Kama katikati yetu huwa ni nzima, hii ndio namba 6 na roho ya FC Kiboko. Akipotea huyu, midfield yetu haina kazi. Asante sana. Anayefuata hapa ni Jerome. Bwana, hii ni namba 6 yetu nyingine. Kiukweli FC Kiboko tumejaliwa viungo wengi. Hii ni namba 6 kukata shombo. Yani yeye anakunyang'anya mpira bila pressure. Asante. Anayefuata hapa ni hii ni mbavu yetu ya kulia. Huyu ni Atibu, anaitwa Tosi. Kiukweli amepambana kuanzia mwanzo wa ligi mpaka fainali. Asante sana, huyu ni namba 2 yetu. Anayefuata hapo ni namba 9 yetu Shaban. Hawa katika ujenzi wa timu, hao ndio vijana tumeanza nao kweli kweli. Asante sana. Anayefuata ni Nepa. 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 Jamani, ni nini? Au huyu ni Nepa Nepa Nepa. Anayefuata ni Belgium. Hii ni namba 8 ya mpira brother. Namba 8 ya ball. Yaani huyu ni roho kweli kweli pale namba 8. Akifuatiwa na namba 8 nyingine, huyu ni Merci. Huyu ni mtoto aliyekuwa kocha wa babu yetu, baba yetu Perise. Huyu ni kijana wake kweli kweli, anafuata nyayo zile zile za babake. Huyu anayefuata ni bwana Antozo. Miguu ya sungura. Spidi, spidi kweli kweli za Maxi Nzengeli. Wengine wanamfananisha na mchezaji maarufu duniani. Bwana, hii ni namba 9 yetu. Yaani sitaki kuielezea sana namba 9 ya magoli. Yaani yenyewe magoli ya vichwa ni kimo. Makofi kwanza. Kwenye utambulisho huyu bwana mdogo ndo kwanza ana miaka 14. Huyu ana miaka 14. Lakini ni namba 10 laini, ukitaka uaibike mfuate tu taratibu. Huyu anakuja ni beki kitasa Peter. Huyu leo amesema leo Peter Mula. Mashallah. Huyu na yeye ni Omari Omere. Mbavu ya kulia, hao ndio vijana wanaandaliwa kuja kuiwakilisha Kiboko. Yaani Kiboko tumeanza chini mpaka juu. Na hii ni mbavu yetu ya kushoto. Kijana mahiri kweli kweli anaitwa Laurent, wanapenda kumuita Laurent White. Yaani anakuficha kweli kweli. Huyu ni Uche Mubutu. Huyu ni Mubutu, mbavu ya kulia. Mbavu ya kulia, mzee wa zamani. Huyu amepambana kweli kweli vijana wetu. Huyu ni mtoto wa Mama de Village wa Ode. Huyu ni kijana wake kweli kweli. Na huyu anakuja ni kama vinga. Namba 6 nyingine hii. Mpaka hapa nimeshatambulisha namba 6, hii ndio ya tatu. Umeona jinsi gani timu haina uhaba wa viungo kweli kweli. Namba 8 anacheza, namba 6 anacheza hadi namba 10. Huyu kijana simama kwanza kidogo na utambulisho kipekee. Huyu anaitwa Merci. Huyu ni mtoto wa Presida Bwana Ali Joseph Massa, wa FC Kiboko. Baba yake na huyu ndio mwenyekiti wetu wa kwanza FC Kiboko, mwenyekiti mkuu. Yaani unaona wazao lote hili ni la Ode kweli kweli. Asante sana. Anayefuata ni hawa ni wachezaji wetu chipukizi wa Kiboko. Tumewazalisha kuanzia chini. Hii ni Kiboko inayokuja kweli kweli. Na huyu pia ni kijana vile vile anakuwa kwenye makuzi ya FC Kiboko. Na ileta winga hatari kambini Nyarugusu. Sasa date ya leo tarehe 17, iangalia hii sura. Ligi ijayo inayokuja mtamuona kijana winga asiyeogopa. Vini, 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 makofi kwake. Sasa mimi kwa kweli nachoka. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Dezone, Mheshimiwa kamanda wa michezo, huyu unayemwona ni goalkeeper wetu namba 1, Delphi Sefu. Huyu ndio amesababisha leo kombe liko hapa kwa kudaka mikwaju miwili ya penalty. Amepambana kweli kweli na ndio goalkeeper bora wa ligi ya Umoja wa Wakimbizi kambini Nyarugusu. Vijana hao. Namaliza na sijamaliza bado, na wachezaji wengine kama wangapi? Umesema wenyewe wanakuja wawili. Hizi ni mbavu moja ya kati ya kushoto, anaitwa Sumare Sumaili. Chezaji ya viwango kweli kweli. Huyu naye ni mtoto de Village, mama de Village wa Ode. Huyu ni kijana wake. Rudi huku beki bora sasa kutafuta. Rudi huku bwana. Utasababisha nikosee. Rudi huku. Huyu hapa ndugu mgeni rasmi, huyu ndiyo beki bora wa ligi ya Umoja wa Wakimbizi Nyarugusu, anaitwa Gloire. Hii pakiwa hakuna mvua, akiwa pana mvua hivi utaujua utamu wake ni upi. Tukiwa na disi nyingine, Maka Boy. Huyu ni player maker kabisa, anakupa burudani. Huyu ni Makanga, kijana mdogo ila mwenye akili nyingi. Mimi napenda kumuita Saidi Mauridi. Mzee. Namba 9, namba 9, namba 9. Hii ndio namba 9 yetu, anaitwa Foko 4. Foko 4. Watu wengine wako na mbezeti boda boda, ni boda boda. Hii ni kiboko. Ni kiboko! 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 Sasa ni huyu. Tukasema kwamba kocha anaanzia ngazi ya nyumbani. Kocha mwenye makombe, kocha mdogo kuliko wote, kocha mwenye mafanikio, kocha mwenye kila sababu. Huyu ni kocha, makofi na vigeregere. Wow! Jamani, huyu ni kocha mdogo kweli kweli, kocha mdogo kweli kweli, lakini huyu alianza kuchukua ubingwa klasi ya kwanza. Kipindi hicho mimi nilikuwa ni goalkeeper wa klasi ya kwanza ligi ya maklasi. Nilichukua goalkeeper bora. Hebu nisifieni kidogo makofi kwa goalkeeper bora wa zamani. Sawa, huyu ndogo ndio kocha wetu. Huyu ni mtoto wa dada yangu mimi. Mnaona ni jinsi gani vipaji vipo ndani ya Ode. Tunaenda na muda. Asante kocha. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sinto wakaribisha makocha wetu ambao kipindi timu hii inaanza. Nao ni Bwana Tonto namba 9 ya ball. Huyu ni namba 9 kweli kweli ya Bilombe. Huyu ndio kocha tulianza naye akiwa na kocha msaidizi namba 9 ya AFD Patrick. Karibuni sana watu wapate kuwaona. Njoni mbele wapate kuwaona tafadhali, tunaenda na muda. Huyu ndio kocha tulianza naye kuweza kutengeneza hii timu kwa kweli. Nadhani kocha mkuu alikuwa hapa amepata dharura kidogo. Nimalizie ili kukaribisha neno kutoka kwa usalama na ratiba zingine, niweze kuikaribisha kamati ya timu ili wapate kuijua. Kamati ya timu ikiongozwa na Presida Makamu ambaye ni Bwana Shabani, karibu. Mwenyekiti wa tatu Masoka Ndume, katibu wa timu Bwana Jacques. Hawa ndio vijana Kiukweli wakidhamiria hautoki. Kamati ya roho mbaya. Nipende kukaribisha aliyekuwa msimamizi mwenyekiti wa mashabiki na yeye kwenye kitengo chetu mchungaji na Omere. Tusogee hapa kamati ya timu. Kamati ya timu tusogee hapa kidogo. Kamati ya timu tafadhali. Tafadhali. Mama Kasha, mchunga hazina yuko wapi? Jamani, hii ndio kamati ya timu. Hapa ni baadhi, wengine wako wanaandaandaa vitu huko. Tunamkaribisha daktari wa timu, dada yetu huyu ndio daktari wa timu kuhakikisha wachezaji hawapati majeraha, anawahudumia mpaka wanapona. Huyu ndio daktari wetu wa timu. Mshauri wetu yuko pale, kaka yetu, baba yetu Fukwe. Huyu mrefu amevaa jezi ya Kongo, huyu ndio mpishi mkuu wa wapishi. Yaani kama wachezaji wanaenda wanashiba uwanjani, huyu bwana ndio mpishi kweli kweli. Huyu ni msala protocol. Huyu amevaa hapo kibao. Huyu ni daktari wa timu. Huyu ni daktari wa timu, pia ni protocol. Na huyu aliyekaa katikati yao anapungia mkono ni mwenyekiti wa pili, Bwana Shabani, rais mwenye roho mbaya zaidi akikutana na mpinzani. Ana roho mbaya sana, anaweza kufanya lolote ili tushinde. Haya, huyu aliyegeuza kidogo kimuona kama ngosha, huyu ndio katibu kweli kweli, anaandika huyu kijana kuhakikisha mali yoyote haipotei. Huyu mnayemuona hapo mwanadada ndio mwenyekiti wetu wa tatu, Masoka Ndume, na aliyeweka kilemba changu hapo ni Bwana Omere. Huyu ni mchunga hazina kuhakikisha mali ya timu haipotei, na wa mwisho hapa ni daktari. Sasa kwa heshima na taadhima nitamkaribisha mke wa mwenyekiti ambaye kidogo ana matatizo kidogo ya kiafya, amebaki nyumbani, hakuweza kuhudhuria nasi, lakini atawakilishwa tu na Mama Nyasa aweze kupungia mkono. Mama Nyasa, popote ulipo,
Yupo mbele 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 mbele.
yuko mbele. Asante sana, huyo ndio mama. Asante sana viongozi, hii ndio kamati, bila kujisahau semaji la timu, semaji ambalo halina mbwembwe, semaji lenye hoja, semaji lenye mbinu, semaji katili kweli kweli, ninapokutana na mpinzani na kupiga nje ya uwanja na kupiga na ndani ya uwanja. Asanteni sana, tunaenda na muda. Okay. Sawa, kamati yetu ya mashabiki, mwenyekiti wa mashabiki, unaweza kuwapungia mkono hapo ulipo. Hawa ndio wenye timu yao. Nirudi kwenye ratiba. Tayari yuko hapa, wapungie mkono. Huyu ndio kamati huyu ndio kiongozi anaongoza kamati ya mashabiki kutulia, kufanya chochote kile. Sawa, twende na muda, tumechukua muda mwingi kwenye utambulisho. Niweze kumkaribisha kamanda wetu wa zona ya 4 Sungusungu ili apate kumkaribisha kamanda wa michezo na kamanda kutoka zona ya 4 kwa ajili ya neno, alafu tunaendelea na ratiba zetu zingine. Karibu kamanda. Oh yeah. Makofi tafadhali. Ukiona gwanda tu ujue tayari. Karibu kiongozi kwa sababu ya kumkaribisha.
Jambo jambo wana jamii, uko salama kabisa? Tunahitaji usalama zaidi. Haya, mimi ni sungusungu ila nawakilisha kamanda wangu hakuwajibika leo, ana matatizo kidogo ya kifamilia. Kwa hiyo Nimekuja kumwakilisha. Naitwa kwa jina la Mpenda Watu Shomari, naishi kwenye kijiji cha Kide 51. Usalama zaidi tena.
Asante.
Haya, tunamkaribisha kamanda ambaye tunaye hapa wa polisi. Najua yeye mwenyewe atajitambulisha zaidi.
Jambo jambo,
Jambo sana.
habari za jioni. Twa Koplo wa polisi Suleiman, lakini pia ni kiongozi wa zoni ya 4. Nipo hapa kusherehekea ubingwa. Mimi kama kiongozi nipo na mwenzangu hapa PC Omari. Ni furaha yangu kuwa hapa baada ya kupokea taarifa hizi za ubingwa, nami nikaona sio vyema kubaki huko, nije hapa tusherehekee. Lakini pia nasikitika sikuwa na taarifa kamili wakati wote wa mashindano juu ya ushiriki wa timu zetu za zoni. Kama ni hivyo, ningependa kupeleka maombi yangu kwa dezoni ya kujulishana ushiriki wetu kama zoni ili kufuatilia kwa ukaribu matokeo pamoja na ratiba zote za mechi. Lakini pia napenda kugusia kwamba kama kutatokezea changamoto yoyote kwenye michezo, sisi kama viongozi wa zeni ni vyema tupewe taarifa ili tuwe wa mwanzo kufuatilia na kutatua ili kuwasaidia wanajamii wetu. Cha mwisho, napenda kupeleka maombi yangu kwa uongozi wa zoni. Sisi kama jeshi la polisi, ushiriki wetu ni kupeleka huduma ya usalama na amani, lakini sisi kama wapenda michezo hiyo haitoshi. Hivyo tunaona ni bora kama kutotokezea tuzo ama ubingwa wowote unaohusiana na zoni, tujulishwe na tushiriki katika kuandaa tuzo nyingine za kizoni juu ya wachezaji wetu. Hapa nimeona kuna mfungaji bora, lakini pia kuna kocha bora, kuna mlinzi bora pembeni. Hao wote kama zoni tulitakiwa kukaa na kuwapongeza ili kuongeza motisha kwa vijana wetu na kuongeza motisha kwa wenye ndoto za kuendelea na huu mchezo. Kwa hayo machache, nasema asanteni sana kwa ubingwa na nimefurahi sana. Asante.
Makofi na vigelegele. Jamani, zone ya 4 na baraka sana. Zone ya 4 ina baraka kweli kweli. Sintokuwa na amani kama kiongozi wa michezo asipotupa neno lolote. Kamanda wa michezo, tafadhali tupe neno na mimi nipate amani moyoni.
Jambo,
Jambo sana.
habari za jioni. Kwa majina naitwa Omari. Mimi ndio mwenyekiti wa michezo kwa ngazi ya polisi kama mnavyoniona. Na furaha ya kwamba timu ya zoni ya nne imechukua ubingwa. Pia niwapongeze makocha, viongozi na wachezaji kwa jumla. Hongereni sana. Tuko pamoja muda wote, tuko pamoja. Nashukuru.
Makofi. Sasa moyo wangu na amani, naweza nikaanza ratiba zangu. De village. Kwa sisi wa Faransa tunasema de village, ila sisi tuliozaliwa huku Kwenye Bukondo wanasemaga unga uliotoka tuliokuja nao kwenye boti na huu unga tuliokuta huku, tunasema mwenyekiti, karibu sana.
Habari za jioni.
Salama. Ade salama.
Chini ya ulinzi
lazima ukaguliwe.
Kiboko. Jameni, tuna furaha kubwa kama uongozi wa kijiji, na hii sikutegemea kama inaweza ikawa hivi, maana nilikuwa nishapinga au kuahirisha hafla hii kwa sababu nilikuwa nahofia labda wageni wetu hawatofika, lakini kwa sababu Mungu yupo ametuwezesha na tunawaona. Niseme asante kwa baba mwenyekiti wa kambi, niseme asante kwa baba mwenyekiti wa zoni, niseme asante pia kwa viongozi wa security kambi na vile vile viongozi wenzangu ma village leaders, niseme asante na karibuni pia.
Asante sana.
Niombe wazee wangu kama washauri wa kijiji pamoja na kamati yangu, popote mulipo, naomba msimame. Ina maana mwenyekiti makamu, katibu wangu, wazee wangu, washauri wa kijiji, naomba musimame tafadhali.
Makofi tafadhali na vigelegele.
Mkono wangu wa kulia kuna mama amesimama na gauni. Huyu ndo mama mwenyekiti makamu wa kijiji. Karibu. Kwa hiyo huyu ndo tunashare au tunashirikiana kwa matatizo, kwa furaha au kwa vyovyote vile. Naomba awasalimu kwanza yeye.
Nicho bambondo. Mwabyo ebenu bo. Karibu bani kwa bose karibu. Nile mokanya nleni yola. Nile mokanya liswakelwa mbyenu bimwaola. Naona ona karibisha nkeni anaola male makene. Makene mamolo ma. Zone ya anachi oye. Zone ya anachi oye. Tatushikele toba mleni baka. Lomba kabito byose mono mwana ombe abibe amzone anachi.
Makofi na vigelegele za Reno.
Ya kwanza twaebwa kambi mzone ya anachi.
Makofi.
Ya abene. Twaebwa zone mzone ya anachi.
Je.
Twayo beto olo manakali.
Makofi kwa Manakali.
Ya kwanza ya manakali. Hena oa. Tona njimona nibo. Totobo. Beto olo banja toakelwa. Nali namala toakelwa. Ya beto olo betu bange totobo.
Makofi.
Mwana tito nyongo nganya ketalomanda.
Makofi tafadhali na vigelegele.
Hale motu tutalonga ngatale bobewekela ibale sokelwa hele
Makofi tena.
Nabe tutaleta tomane manakali ola yacho.
Totango soakelwa tobele monsewa. Zoya achi hebele monse. Olololo kutole mbochule. Lomaka byose mweto mzone. Dekambi alete ambolo. Kila mtu apike ale o. Ni toma bechu tosoakelu. Lolo suku ebe twalangesha bole bosoka. Kila ngoko cheto achosombela hano asokelwe neto. Na hiyo atoma bechu twasangana. Tuyana nosoakelwa lomakisi atwale ano. Nawe tombolo de zone ano.
Makofi.
Twayamona polisi yachoto omelechi eyo enge hele ano. Twayamona basoshi bose ya michezo bale ano. Sungusungu bale ano. Tatole na boba. Na tatushibe na boba. Loba lembwa. Betu twalembwa. Na ino so akele to na yolo lolo suku. Ni mama mo mina mina kwa amacho mina lo mamba. Na to mo to ba. Beto bana Mungu baketsa makala. Orando mina mpela obe ngato aketi wa makala toshibashe. Zone yeto labo bashe bwana mwana wombe. Mwana wombe andiba.
Makofi tafadhali kwa Mama de Village. Nadhani
Musichoke sana. Mnapomuona huyu akina mama hapa, yeye ni maji. Waga afichagi. Akihitaji kuongea anaongeaga kabisa wazi zaidi. Kwa hiyo hatuna mengi. Hapa nyuma kuna kijana amesimama. Huyu ndo katibu mwandishi wa kijiji. Nitaomba wasalimie.
Ode.
Salama.
Ode.
Salama.
Chini ya ulinzi.
Lazima ukaguliwe.
Chini ya ulinzi.
Lazima ukaguliwe.
Lazima ukaguliwe.
Chini ya ulinzi.
Ndio, kwa majina naitwa Oredi Munga. Nasimama hapa kama katibu wa kijiji. Asanteni.
Sawa. Huku kuna mzee mmoja hivi yuko vizuri. Yeye atasema ni nani. Hebu mzee, kwa haraka.
Ode. Ode. FC Kiboko oye. Chini ya ulinzi
lazima ukaguliwe.
Lazima ukaguliwe
chini ya ulinzi.
Kwa kweli, kabla ya kutoa maelezo machache tu, mimi naitwa kwa jina la Wolka Mandengo Matenga. Nimesimama hapa kama mshauri kwenye ngazi ya uongozi wa kijiji. Na kama tuko hapa tunayo furaha kubwa isiyokuwa na kifani kuona kwamba tuna timu yenye jina zito iitwayo Kiboko, alafu baada ya kukandamiza timu zingine hasimu wakati wa pambano ikaja kuhitimisha mchezo kwenye ligi na timu inayoitwa Mazembe. Mazembe yenye nembo ya mamba. Lakini jamani, tutafakari hapo, mamba ikikutana na kiboko inakuwaje? Mamba ilimezwa na matarajio ya kombe yakaishia hapo, hivi inapumulia tumboni mwa kiboko.
Tunatamba naye.
Inakaguliwa kijijini Ode ikiwa chini ya ulinzi. Ode oye! Ode ya ine oye! Kambi ya Nyarugusu oye! Asanteni sana.
Kwanza ni salamu. Uongozi wa kijiji unawasalimu wote wageni. Mwabe, karibuni Rungwe.
Asante Mungu.
Sawa. Ndugu mgeni rasmi, ndugu wageni waalikwa, ndugu wageni kutoka shirikisho la mpira kambini Nyarugusu, viongozi wa dini pamoja na viongozi kutoka serikalini, nipende kuwasalimu katika jina la Mwenyezi Mungu. Amani ya Bwana iwe nasi. Amina.
Amina.
Nianze kwa kuwakumbuka ndugu katika michezo waliotangulia mbele za haki. Nitaomba kwa muda mchache wa dakika moja. Niombe kwa dakika moja tu au nusu dakika. Kuna ndugu zetu ambao tulianzaga nao mchezo wa miguu na tayari walitangulia, wameshatuacha. Hapa tunaenda kumkumbuka ndugu yetu mchezaji Safari Maisha maarufu kama June. Tunaenda kumkumbuka Bwana Serge Kambale maarufu ambaye alikuwa anaitwa Dayo. Mwisho kabisa tunamkumbuka ndugu yetu Arka, baba yake Antozo, ambaye kwa sasa mtoto wake anacheza. Antozo ni mchezaji wa FC Kiboko, baba yake ndo Arka, au alitangulia. Nitaomba kwa dakika moja tu tusimame tuwakumbuke ndugu zetu. Haya, asanteni.
Amen.
Pili ni historia au mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, kijiji chetu cha Ode kinayo kumbukumbu nzuri ya kimaendeleo katika michezo ya mpira wa miguu. Ikumbukwe kuwa kijiji chetu kiliwahi kuwa na timu iliyojulikana kwa jina la Arsenal Club. Ilipata mafanikio ya kutoa ubingwa kambini Nyarugusu kwa ngazi ya klabu pasina kufungwa na timu yoyote mnamo mwaka 2007 na 2008. Hapa nikisema Arsenal namuona katibu wangu, nilikuwa nikimuita Erike Abidal. Hebu simama Silvercon. Wapo wengi sana. Anayeongea hapa kama mwenyekiti wa kijiji ndio alikuwepo timu naoza miaka 7 nikiongoza kitambaa cha timu. Hatukufungwa kama walivyofanya hawa watoto hawa jana tarehe 3 katika makundi, na wenyewe hawakufungwa mpaka wametoa ubingwa. Kiboko oye! Kwa hiyo Arsenal iliendelea kuzaa. Pia tunaendelea kuwa na kumbukumbu nzuri za kimichezo kwa kuikumbuka timu yetu ya FC Amitié ambayo ilikuwa imejumuisha vijiji vyetu viwili Ode na Pede kwa kuwa mshindi wa tatu katika ligi la daraja la pili kambini Nyarugusu mnamo mwaka 2015. Na ilipofika tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2024 ilizaliwa timu ya FC Kiboko Ode ambayo ikiongozwa na mwenyekiti wa timu Ali Joseph Masa. Naomba mke wake asimame. Asante. Karibu tena. Huku kamati ya bodi ikiongozwa na Enoch Wisa Elanondo ambaye ndio mimi mwenyekiti wa kijiji. Nina bodi ambayo inaangalia michezo na mwenyekiti wa bodi ndio mimi, ambayo ndiye wametukutanisha leo hapa. Ina maana tuko hapa au sehemu hii kwa sababu ya timu iliyozaliwa tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2024. Ndio timu gani? Sijasikia. Timu gani?
Kiboko.
FC Kiboko imefanya mambo makubwa katika historia la soka kambini Nyarugusu kwa kutumia misimu minne sawa sawa na mwaka mmoja na miezi mitatu kutwaa ubingwa wa kombe la Umoja wa Wakimbizi kambini Nyarugusu mnamo mwaka 2026. Ndugu mgeni rasmi, hii ni fahari kwetu pamoja na wapenzi wa soka kambini Nyarugusu, maana tumeweza kujitotea umaarufu pamoja na mashabiki wengi kwa muda mfupi. Ikumbukwe kuwa ligi yetu ya kwanza tuliwahi kuondoshwa kwenye mashindano kwa kanuni, lakini tuliweza kumaliza hatua ya makundi tukiwa vinara katika kundi letu. Mbili. Ligi yetu ya pili tuliweza kuondoshwa katika hatua ya robo fainali na timu ya G3 Sport kipindi cha Shabani Cup. Tatu, ambayo ni mfungaji bora Ali Alphonse. Alisimama kama yupo asimame. Yule ndo mfungaji bora wa Wakimbizi Cup akiwa na magoli 5 na golikipa bora akiwa ni Delfe. Delfe kama yupo asimame kwa haraka. Tatu ni changamoto. Ndugu mgeni rasmi, palipo mafanikio hapakosi changamoto. FC Kiboko tuna pia changamoto ya ukosefu wa uwanja wa mazoezi ambayo inapelekea wachezaji kuhama viwanja kwa ajili ya mazoezi. Ikumbukwe kuwa Ode tuliwahi kuwa na kiwanja ambacho kilichukuliwa na shirika la mazingira. Pia eneo jiji lilikuwa wazi ambalo tungeliweza kulitumia kama uwanja, pakawekwa shirika la Mental Health. Changamoto nyingine ni upungufu wa vifaa vya mazoezi. Ombi, ndugu mgeni rasmi, nasi tunaomba tuweze kupewa eneo ambalo litakalotumika kama uwanja wa mazoezi pamoja na vifaa mbalimbali vya michezo. Shukrani. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kukushukuru pamoja na wageni walioweza kutufikia siku ya leo, na Mungu awabariki. Asanteni sana. Imefanyika Nyarugusu tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2026. Kwa niaba ya uongozi wa kijiji, Enoch Usela Nondo, mwenyekiti mkuu.
Furaha Aziza, mwenyekiti makamu. Mongo Redi, katibu wa kijiji. Asanteni. Kiboko
Makofi na vigeregere kwa kweli kwa risala iliyotulia, risala yenye kumbukumbu kweli kweli.
Zona 4 oye! FC Kiboko oye! Tunayo furaha kubwa kwa kazi walioifanya vijana wetu, na nitaanza kutanguliza kwanza Mwenyezi Mungu kwa kuwa ndio aliyewapa nguvu na fursa ya kuweza kuchukua kikombe. Sisi tunafurahi, lakini wengine wanahuzunika. Ndivyo inavyokuwa maisha. Niombe kusema ya kwamba kuna tangazo fupi nataka kuitoa kabla ya mimi kuongea. Tuko ndani ya kambi na kambi na kanuni, sheria na taratibu zake, na kila mmoja anayeishi ndani ya kambi ni lazima aheshimu kanuni, sheria za kambi.
Yangu katibu wa bodi akipelekwa na mfanyabiashara maarufu wa mboga. Watu wa chakula tafadhali, andaeni chakula. Jamani, tunaondoka kutoa zawadi. Tunaondoka kuleta zawadi jamani. Wewe. Harambee inaendelea. Harambee inaendelea. Baba yangu Mheshimiwa Regambi anaendeleza zoezi la harambee na analisimamia kikamilifu kuhakikisha kwamba kila mmoja anatoa kile alichonacho alichojaliwa na Mwenyezi Mungu kuhakikisha timu ya Kiboko inalipo. Nataka nikuwa na madaraka kucheza. Wapi sura wapi leo kama leo ionyeshe sasa nyezi zako. Wapi Bilale? Beki kubwa. Wapi Defe? Wapi Silo? Wadije tupe mwanzo, DJ tupe mwanzo tena, DJ tupairuke.
Hapa mkaoge.
Wadi.
Show me your fashion. Fashion. Show me your fashion.
Sasa.
Fashion. Show me your fashion. Fashion, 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 fashion.
Wapi kocha kama kocha? Wapi kocha? Wapi kocha bingwa? Acha wa. Wapi Azizi? Wapi Ngosha na Kaveli? Wapi Ngwizi beki kama pia Msimbazi? Wapi Ngwizi? Wapi Yese? Kuna ruka wote sasa. Sasa. Sasa kusikia viongozi wa michezo kama Bato Mwato.
Asante. Tukimbize vumbi kidogo kwa tukimbize vumbi kidogo kwa heshima kidogo. Wapi sasa
Wapi vile? Wadiji tafuta lingine la moto digi yangu. Hakuna kukaa chini.
kukaa chini mpaka msosi ufike.
Mpaka mtoto.
Twende. Wachezaji hamna kukaa chini. DJ, tupe chupa lingine DJ yangu. Tupe chupa lingine DJ. Asante sana DJ. Ni kama kuruka moto kwa pamoja sasa. Wapi mili kama mili? Sio vibe. Wapi sasa tuzo popote ulipo, onyesha vibe wazee tuzo. Wapi DJ, wapi DJ? Wapi Fofofo? Tuoneshe Fofofo. Wapi Zaya tuzo? Wapi Gomez Kazibani Msongani? Sijakuona bado. Sijakuona Msongani popote ulipo. Wapi Aure?
Sadi TV, in God we trust.